Mswahili.
Simu bwana umepungua, umebaki kidogo. Kama juzi amerudisha simu moja.
Baada ya kuiba.
Ndio nikaambiwa arudishe. Nikajua akarudisha moja.
Sasa bwana tumefika eh?
Karibuni jamani.
Bwana sasa sisi wakaaji sitieni tungemtoa tu twende na kiti chake kile.
Mswahili.
Sawa. Kwa hiyo kule kule shule. Unafurahi tunaenda shule? Eh? Mwambie naenda shule.
Bye.
Mwambie bye sawa. Mwambie siku nyingine.
Some. Nitakuja kuona.
Mwambie bye.
Haya, ukasome salama eh.
Bwana si tulikatiza hapa au? Tunaweka alama kama mbwa vile. Wapi bwana? Mimi si Mswahili, umesahau tu msaiki. Bibi kwa heri. Bwana tunaingia naye kwenye ya kwetu huyu, si ndio? Bwana.
Jamani. Wow, hapo hapo. Hapo hapo mwana. Yeye. Huyu bwana ndo mwenye gari yake. Na huu
Eh.
Sawa. Bwana, hii ndio safari ya mwana kuelekea shuleni, na shukrani za kipekee kabisa kwa familia, askari wetu ambaye tumekuwa tukishirikiana naye muda wote, lakini tukishirikiana vizuri kabisa na mheshimiwa wetu meya. Bibi, mimi naamini umefurahi sana
Mm. Sana sana sana
Mwana anaenda, naomba maiki.
sana kabisa sana.
Mwana anaenda shule sasa.
Haya, nashukuru jamani kabisa, yani nimebaki peke yangu, lakini nafurahi, nimefurahi, nimefurahi.
Unabaki mpweke au una furaha? Basi ubaki salama bibi.
Haya, asante, asante.
Haya, asante, shukrani.
Haya, asante,
Siene, wewe ingia kwenye gari ile bwana, au sio?
Mzee. Haya, ina ah.
Tuko pamoja.
asanteni jamani.
Haya bibi, asante sana.
Haya, asanteni jamani.
Haya.
Ah, bibi.
Eh?
Mimi
Haya.
Mswahili.
Marahaba, ujambo? Habari za nyumbani? Bibi hajambo?
Hajambo.
Umekuja shule?
Eh.
Haya, karibu. Karibuni sana.
Yeye ndio alikuwa anatuelekeza njia nzima.
Aha.
Labda tu ni kutambulishe kidogo mwalimu.
Ndiyo.
Huyu ni afisa usalama wa Mstahiki Meya na huyu ni meya wa jiji ya Dar es Salaam Omar Kumbilamoto.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndiyo.
Mimi naitwa Zembwela na hii ni timu yangu ya kipindi cha Mswahili, kwa maana macameraman, soundman na producer.
Sawa sawa. Ndiyo. Sawa sawa.
Tulipata taarifa kutoka kwa rafiki yangu wa siku nyingi sana CTN juu ya uwepo wa binti, na mimi nikafunga safari kwenda kumueleza Mstahiki Meya, akaniambia hapana, hili ni swala la kijamii Na kwa miongozo tuliopewa na serikali kuu, kwa maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumeambiwa tushuke mpaka chini kwa watu wa chini kabisa kwenda kuwasaidia.
Ndiyo. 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 Ndio.
Sasa huyu binti yetu atakuwa mfano kwa maafisa wa ustawi wa jamii namna gani wanapaswa kuwasaidia kundi la watu wenye ulemavu katika maeneo yao.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kama haitoshi, mimi nitatoka mwenyewe ofisini ili pia kuhamasisha wazazi wasiwafiche watoto wenye ulemavu.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa na changamoto ya hichi kiti cha mwendo, ametusaidia, lakini pia akasema itakuwa vyema siku nitakayompeleka shule mniambie ili na mimi niweze kumsindikiza.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Naam mwalimu, shukrani sana.
Karibuni sana. Kwanza tunawashukuru sana kwa jambo hili zuri mlilolifanya, kwa sababu wazazi au jamii mara nyingi sana inawaficha watoto hawa wakielewa kwamba hawawezi kufanya kitu chochote katika jamii, lakini watoto hawa wakiwezeshwa wanaweza, wanafika mahali wanafanya kazi benki, wanafika mahali ni madaktari, ni walimu.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo fani zote wanaziweza, kwa sababu ulemavu kama kauli mbiu yetu ya shuleni kwetu hapo, sio kwamba ni kushindwa.
ndio.
Ulemavu sio kushindwa. Kwa hiyo sisi kwa ufupi tuwashukuru sana na Mungu awabariki.
Asante sana,
Baba Mstahiki Meya, kazi uliyoifanya ni nzuri. Mungu aendelee kukupa kibali hiki na kisiishie hapa. Ikitokea kuna changamoto nyingine ya mtoto kama hivi, basi hiki ulichokifanya ni kikubwa na Mungu atakubariki sana. Na nafasi unayoitumikia huko unakoenda, baraka ziendelee kumiminika kati yako.
asante sana mwalimu. Sasa sijui utaratibu unaofuatia.
Tunaye hapa mkurugenzi wa shule, labda.
Ndio, ndio. Heshima yako mkuu.
Amara, habari.
Naam, salama kabisa, salama salama.
Salama, sawa, mzima. Meya, habari, sawa. Viongozi wetu habari. Yaani wazima?
Naam, ndio mkuu wa shule,
Ya, karibu sana. Ndiye mmiliki wa shule.
mmiliki wa shule, mwakilishi sasa,
Mwakilishi sasa. Sasa nasema ni mmiliki maana wakilisha wamiliki.
wawakilishi wa miliki. Ase, hongera sana.
Asante sana.
Naongea na Mr. nani?
Mr. Thomas Muhere mchungaji.
Mr. Thomas Mwele, mchungaji, baba mchungaji.
Ndio.
Asante sana, nina bahati ya kipekee.
Asante sana. Amina.
Binti yetu huyu kama ambavyo nilivyokuwa nimemweleza mkuu hapa, tumesaidiwa na mstahiki meya na ametoa elimu kubwa sana kwa maafisa ustawi wa jamii, wazazi wanaowaficha watoto, na amejitoa yeye mwenyewe ili kuongeza ushawishi kwenye jamii isiwafiche watoto wenye ulemavu.
Sahihi.
Wanapaswa kusimamiwa, wanapaswa kusaidiwa na wanapaswa kuongozwa pia. Kwa hiyo ametupa elimu kubwa sana namna ambavyo jamii zenye watu wenye ulemavu wanavyoweza kwenda serikali za mtaa kumtafuta afisa ustawi wa jamii na namna ambavyo wanavyoweza kupata misaada wanaostahili pale ambapo wanapokwama.
Huyu ana haki ya kusoma kama watoto wengine, kwa sababu ni binadamu amezaliwa.
Naam.
Sasa hatuwezi tukatumia udhaifu alionao kwamba asipate elimu.
Naam.
Tunatamani apate elimu, na ndio maana sisi tunai shule. Wale wote ambao naona hawajiwezi sisi tunawapokea, alafu walimu wanawatengeneza, mwisho wa siku watakuwa ni msaada kwa taifa letu.
Ndio.
Kwa sisi tunatamani waje, na tunatamani waje tuwapokee na wakasome shule yetu.
Hadithi ya binti yetu ya kusikitisha kidogo, nadhani CTN ambaye ndio mpambanaji namba moja ya safari yake ameweza kuwagusia. Wazazi wake wote wamemtupa kwa bibi yake huyu, na wao wametoweka.
Alituambia tuna picha hiyo. Tuna picha hiyo.
Hii inakupa tafsiri gani baba mchungaji kwenye eneo la kiimani?
Mungu ameumba watu wote sawa. Hajasema huyu abaguliwe. Tutamchukua jinsi alivyo. Maana kumbuka hata kwenye maandiko kuna maeneo yanasema mtoto alizaliwa akiwa haoni. Wengine wakauliza huyu imekuwa kuwaje? Akasema ya Mungu yaache kama ya Mungu. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukasema Mungu kwa nini imekuwa hivi, ila tunasema alichokifanya Mungu na alichokiumba sisi tunakubali kwa kiko sahihi na tutakipokea vile kilivyo. Mungu ataendelea kuinua, atabaki vile vile anavyoitwa Mungu, atabaki na sifa zake. Kwa yote ya binadamu haini ya kwetu, tutafikiria, tutawaza labda huyu akafanya hivi au ikatengenezwa hivi. Hayo yote ni mawazo yetu, lakini ya Mungu yanaendelea kusimama pale pale kwamba yeye ataendelea kubaki kuwa Mungu.
Namkumbuka mmoja kati ya ndugu zetu wenye changamoto ya ulemavu kwenye mataifa ya mbali huko, akisimulia alipozaliwa madaktari walisema atafariki ndani ya mwezi mmoja, lakini akiwa na miaka 45 si tu madaktari, hata walioshiriki kwenye mzalisha wote wakuwa wameshafariki, na yeye ndio tajiri katika eneo analohusika. Mwache Mungu aite Mungu na yeye apangiwi. Mimi nishukuru sana kwa maneno mazuri.
Zawadi ya mwana hii kwa hii zawadi ya mwana bwana kwa wenzie.
Hii ni zawadi ya mwana kwa wenzie. Sawa sawa, vitafunwa.
Itafunwa.
Mwalimu mwana amewatengenezea wenzie zawadi, amewaletea hapa, naona kuna kachori, badia, amewaletea kama zawadi. Kwa hiyo tunaomba mkabidhi mwalimu hapa,
Niwashukuru sana. Nashukuru sana.
baadaye atagaia.
Mwana, asante. Asante sana.
Mswahili.
Lakini kuna changamoto ambazo mnazipata kwenye kuwapatia elimu kundi hili maalum.
Changamoto ni nyingi, changamoto zipo. Kama unapoona watoto wetu hawa wanahitaji kama kwenye kutembea kwao wanahitaji ma wheelchair, wanahitaji crutches kwa ajili ya kumove kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na hawa wenye albinism hawa wanahitaji mafuta, wana mafuta yao special, wana mafuta kwa ajili ya mchana na jioni, na yale mafuta kwa kweli huwa sio bei nafuu. Kwa mtoto mmoja chubu moja unakuta ni 20 mpaka 25, na ambayo hiyo ana apply labda kwa wiki au wiki moja na kidogo tu unakuta imeshaisha. Kwa hizo ni moja wapo ya changamoto ambazo tunakuwa nazo hapa shuleni
Kwa hiyo kuna upungufu wa wheelchairs na hizo vifaa vingine vya kutembea.
ya wheelchairs. Ndio.
Aha. Changamoto zingine,
Changamoto zingine
masuala ya kiusalama hapa kwenu, au kwa sababu ni jeshi la wokovu mpo salama zaidi?
kwa kweli kwa swala la usalama hapa tuko salama.
Sawa sawa.
Isipokuwa tu hayo mahitaji ya kijamii kwa watoto wetu.
Tuko na serikali hapa. Mstahiki Meya, umesikia, na hii shule nadhani ipo katika eneo unalolitawala. Tafadhali karibu kabidhi kipaza kwa niaba ya serikali kama ujumbe huu umefika, changamoto ambazo tuko nazo hapa kwa ajili ya watoto
Kwanza nichukue fursa hii ya kuwashukuru kuanzia mkurugenzi pamoja na msaidizi na mwalimu, lakini kipekee niwashukuru sana ndugu zetu wa Wasafi Media kwa kupitia CEO wao ndugu yangu Diamond. Pasipo kuanzishwa kipindi kama hiki tusingekuwa tunajua changamoto mbalimbali za kijamii. Lakini vile vile bila kumsahau ndugu yangu Hussein, kwa kweli jambo alilofanya ni kubwa sana na Mwenyezi Mungu yeye ndio mlipaji. Tunaweza tukaliona ni jambo dogo, lakini elimu hii itafika nchi nzima na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo nimesikia baadhi ya changamoto ambazo mlizozipitia, namna ambazo mnazokwenda kuzipitia, lakini kwa niaba tu ya serikali niseme tuko pamoja na nyinyi, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia ni kuhakikisha sisi kama viongozi tunagusa jamii kule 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 kule. Kwa hiyo mimi niseme tu changamoto hizi nimezisikia na nimezipokea. Tutajibana kadri itakavyowezekana. Tutakuja sasa trip nyingine wala kuja kuwapa wheelchair ambazo zitakuja kuwasaidia watoto wetu pamoja na hayo mafuta ambayo umeyazungumza. Ningejua hii changamoto kama siku tatu nne nyuma, maana yake ningewaambieni mje mchukue, kwa sababu nilikuwa na hafla kama hiyo ya kukabidhi mafuta kwa ajili ya watoto wetu albino. Lakini hatujaishia hapo, hakuna shida, nimelipokea hilo na tutaweza kulifanyia kazi. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa jamii kwamba tuna kituo chetu kama hiki ambacho kinawalea watoto na kuwatengeneza kuwa viongozi wa baadaye. Kwa hakuna sababu sasa watoto kufichwa majumbani, wawalete kama alivyoletwa mwana. Mwana ana miaka takriban 10, 11, hajui kusoma wala kuandika.
kafichwa nyumbani.
Ina maana amefichwa tu nyumbani. Lakini kitendo cha kuletwa hapa shule, kwanza yeye mwenyewe tokea tunamchukua anawaaga hadi majirani, na maana ni kitu ambacho kwa anakitamani, anafurahi, lakini kwa hajui njia za kuweza kukifikia. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa hili jambo na niahidi tu kama serikali tuko pamoja na nyinyi kwa jambo lolote lile.
Karibu sana mratibu, karibu sana.
Naomba na yeye angalau aseme neno ili tuweze kubarikiwa.
Ipochi ingepewa mimi nishike, najua isingeondoka hivi hivi. Na mratibu, karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Kwa jina naitwa Gloria Temba, ni afisa elimu kata ya Miburani, ambayo ni kata ina shule 11 za msingi ikiwemo miongoni mwao Jeshi la Wokovu.
Wow.
Tunamshukuru sana Mstahiki Meya kwa juhudi zako, nashukuru sana. Asante kwa kutunga mkono. Na mimi nimefurahi pia kwa sababu pia leo ni siku ya wanawake. Kwa kweli nilivyoambiwa mmefika hapa, mimi nikasema na mimi, kwa sababu ilianzia ile siku ya wapendanao na leo siku ya kumkabidhi hapa ni siku ya wanawake.
Naam. Ndio. Ndio.
Basi nikiwa kama mwanamke nimeona na mimi nifike nihudhurie hii hafla.
Shukrani sana, asanteni sana.
Asante, nashukuru.
Naam, mwalimu, tunaomba mwongozo wako sasa, sisi tunaelekea.
Asante sana, niwashukuru sana kwa jambo hili mlilolifanya.
Ndio. Ndio.
Umepewa hela 100,000 kwa ajili ya ada. Sisi tunasema ni hela ya bweni.
Hela ya bweni.
Ni hela ya bweni na hela ya bima.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hapa shule ya msingi Jeshi la Wokovu hakuna ada.
Aha.
Serikali inawalisha hawa watoto, inaleta hela ya chakula ya watoto.
Aha.
Tunamshukuru sana Mungu kwamba serikali imeliona hilo kwa kushirikiana na wenzetu wa Jeshi la Wokovu, wanashirikiana katika kuwalisha hawa watoto.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hela uliokuja nayo hiyo ni hela ya bweni.
Bwana, tunaiweka vizuri. Jamani, nimepewa ni hela ya bweni. Tumezoea huko kwetu huko.
Ni mchango kidogo wa bweni.
Tumepewa mchango wa bweni na hii ni kwa muda gani?
Hiyo ni mwaka mzima.
Hii 100,000 ni mwaka mzima ambayo mchango wake nimepewa mimi wa bweni.
Ni mwaka mzima. Ndio.
Huduma zote wanapewa na serikali na Jeshi la Wokovu.
Ndio, ndio.
Lakini cha pili nimepewa pesa ya bima ambavyo vyote nimeambatana navyo.
Kwa kweli tunapenda awe na bima ya afya ili ikitokea changamoto yoyote basi aweze kupata matibabu kwa urahisi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mungu awabariki sana kwa kazi njema.
Asante sana.
Asante sana.
Tunaomba mwongozo wako sasa.
Sasa
Ndio.
Mwongozo sasa.
twende ofisini sasa.
Sawa, shukrani. Leo mimi amekataa mimi nisiguse hii baskeli, atamuendesha mwanae mwenyewe.
Twende naye hao pale. Maana ataingia kwenye darasa, sisi sasa twende wengine viongozi.
Tunamwacha eh? Kwa hiyo amefika huko.
Huyu amefika hapa sasa, ataingia darasani.
Bwana, si darasani tungetaka tulione darasa lake bwana.
Oh, darasa la kwanza sasa.
Msegimea bwana. Twende bwana.
Darasani kwake.
Karibuni, hili ndo darasa la kwanza.
Aha. Asante sana mwalimu. Na wewe ndio mwalimu wa darasa hili.
Mimi ndo mwalimu wa darasa la kwanza.
Wow.
Karibuni sana.
Asante sana mwalimu. Tungependa tukutambue mwalimu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Bitanyi, Mwalimu Mpae Bitanyi. Hili ndio darasa la kwanza kama mnavyoliona linapendeza, lina mandhari nzuri za kuvutia watoto.
Kweli kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nahisi mwana atafurahia sana hili darasa.
Ndio, ndio. Mambo.
Karibuni sana, muwe mnakuja kutembelea mara kwa mara na kutuangalizia watoto wetu kama hawa.
Shukrani. Asante sana.
Tunawashukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Mwalimu, mimi mwenyewe nimefurahi. Darasa limependeza kweli. Lina viashiria vyote kwamba hili ni la kwanza.
Ni la kwanza.
Mwana, umefika shule. Mwalimu wako umemwona? Umefurahi? Haya, mimi naomba nikuage. Bye, masomo mema eh? Sawa eh? Haya haya.
Sasa mwana, mimi ndo nakuacha. Na wewe kuangalia sawa?
Kwa hiyo tumekupokea basi, alafu nakukabidhi kwa mwalimu wa darasa
Na rafiki yake.
Ehe.
uanze masomo, si ndio? Amina, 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 amina.
Mimi ndio mwalimu wako, sawa mwana?
Anza ng'ang'ana.
Uwe na amani.
Umemwona mwalimu wako?
Sawa sawa,
Hapa tuna mama, tuna baba.
Ufurahi eh? Sawa eh? Usiogope. Haya mwana.
Haya mwana, mimi nitakuwa nakuja kukusalimia kila mara, sawa? Tutaendelea kuonana.
mimi tuko na wewe hapa.
Sawa eh?
Haya.
Haya, tunakuacha na mwalimu.
Jamani, asanteni.
Asante sana.
Haya.
Tunakuacha na mwalimu eh? Bye. Nipe tano basi. Bye mwana wangu eh, nakupenda eh? Sawa. Haya, ubaki salama.
Mmekuja muda wa kula, karibuni, tunaelekea kwenye chakula.
Oh, ndio unapelekwa kula mwana. Haya bwana, chakula chema.
Haya.
Eh.
Mswahili.
Na upatikanaji wa nafasi kwa watoto wengine wenye changamoto hii ya ulemavu ukoje hapa?
Kwa sababu unajua huwa tuna kinachosababisha tusichukue watoto wengi ni kwa sababu uhaba wa mabweni.
Sasa kwa sababu hiyo inabidi tuchukue watoto wachache. Na watoto hawa
Lakini walimu wako wengi, walimu wako wengi au kote pawili, mabweni na walimu?
tatizo sio walimu, tatizo ni bweni. Maana ukisema uchukue wengi, eneo lipo la kutosha, tena kubwa tu.
Na eneo lipo la kujenga bweni.
Hata mkipenda sekondari tunawapa, mnajenga. Kwa eneo lipo, ila tatizo tu ni pia uwezesho. Unaona tukisema tujenge, lakini uwezo huo hatuna. Kwa hiyo mkijitolea kwamba tunataka tufanye jambo na sisi tuko tayari, ndio maana tukaomba na serikali tusaidie walimu ili nao angalau tupunguzie mzigo. Unaona hao watoto 210 wako hapa sasa, kuamudu wote kwa pamoja, na uone mwingine anakuja hana hiki wala kile. Sasa inabidi uanze moja, madaftari nunua, kalamu nunua. Haya, mtoto huyu kimpa leo kalamu kama hii, jioni hana. Maana anapokaa pale pale anaisahau mwingine pale pale. Mwingine akipata ananyofoa hivi hapa. Sasa unakuta tena haifanyi kazi. Kwa hiyo kila wakati ni kununua kalamu. Haujakaa daftari akikaa pale niacha kikombe, kijiko, yani vile inabidi mwanze kukusanya tena. Sasa kuna changamoto kama hizo, na kihalisia ni wito kwa binadamu mwingine ambaye ana roho nyepesi hawezi akakaa nao, hawezi.
Kwa mantiki hiyo, nadhani nimelielewa swali la Mstahiki Meya. Miaka hii sasa katika maeneo haya ya ujenzi tumeacha sana kujenga kwa mapana, tunajenga kwa marefu ili kuweza kuacha nafasi nyingine kwa ajili ya shughuli nyingine.
Ndio. Sawa sawa.
Tafsiri ya swali la Mheshimiwa Meya, nafasi ya kuweka jengo ipo?
Ipo na ya kutosha.
Ipo na ya kutosha. Nafikiri swali lake itakuwa limeishia hapo hapo.
Ipo ya kutosha.
Hayo mengine
Pia hata kwenye mabweni yetu tunatamani tuongeze watoto wa karibu 20. Nafasi ya kuweka vitanda, maana ni double ipo, lakini sasa kuvitengeneza haraka haraka unakuta mpaka tujipange, unaangalia kile cha muhimu zaidi, lakini hapo inahitajika vitu kama ukipata tunaongeza idadi ya watoto vitanda.
Kwa hiyo sasa hivi kwa haraka haraka vinahitajika vitanda kama vingapi mwalimu?
Ukipata 10 ambayo ni double decker, mara mbili yake, 10 mara 2 si ni 20, maana kwa ni double.
Yaani vile tunavita vitanda 10 vyenye deka 1 2 3 4 5 10.
Sawa sawa, Deka. 10
Hapo tutaweza kuongeza wanafunzi 20 wengine wenye changamoto iko.
20. Kwa chumba ambacho kipo, yenye changamoto.
Hicho chumba unacho.
Chumba kipo, ila sasa ni vitanda. Kipo. Naweza ukaweka hivyo vitanda na vikaingia.
Mashaka nichukue hiyo. Sawa.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tuna vitu kama na changamoto nyingi. Naamini kwamba pia mkipata siku ya siku mje na nyie mtembelee, tuonyeshe na mazingira. Ili sasa nitakuwa nimehusisha pia na uongozi, waje nao mkae nao pia nao wawaeleze. Maana hapa mimi niko kama hapa. Sasa na uongozi pia upo. Kuna vitu vingine tena wanaweza akawaambia zaidi ya hivi hapa juu ya shule yetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tusaidie watoto wetu na tuone namna ya tunataka tutengeneze, tuboreshe. Na pia tuna darasa la cherehani na kompyuta. Ila sasa uwezo wa kompyuta hata tupate 100 kwamba watoto wasome kwa wingi kwa mara moja hatuna. Sisi tuna kompyuta 20. Kwa unakuta wanaingia tu watoto 20, siku nyingine wengine. Sasa unakuta kwa wiki wanasoma mara tatu, maana wanaenda kwa madarasa. Leo kama ni la 6, kesho ni la 7, kesho kutwa hivyo. Sasa unakuta kwa sababu ya vifaa inabidi waende wachache, lakini vikiwa vingi wanaingia wote kwa pamoja wengi. Eneo lipo, zana hamna. Umeona? Kwa hiyo tumeanza na chache ili angalau wajifunze, wakitoka hapa angalau, maana sio wote wanaenda sekondari. Mwingine atakuwa amepata na ujuzi wake hapa, ataenda kujitegemea. Kwa hiyo anasoma na huko anajifunza vitu kama hivyo.
Nadhani ni swala ambalo naliona hapa, ndugu na marafiki zetu ambao mpo kwenye mataifa mbalimbali huko, vifaa hivi wakati mwingine taasisi mbalimbali huko zinavitoa kwa maana vimepitwa na wakati na vinaweza vikaja kufaa kwa ndugu zetu huko Tanzania. Kama una vifaa vyovyote vya umeme hivi ambavyo vinaweza vikamsaidia ndugu yetu yoyote mwenye changamoto ya ulemavu, tafadhali usisite kumtafuta meya wa jiji la Dar es Salaam Omar Kumbilamoto katika ofisi yake. Fika tu pale, mwambie bwana, mimi nina vifaa aina kadhaa, nataka nimkabidhi meya, twende tukakabidhi wote pale kwenye shule ya ndugu zetu wenye changamoto ya ulemavu, Jeshi la Wokovu. Vyovyote vile, kama uko nchi yoyote una vifaa vyovyote unataka kuvituma hapa nchini, tafadhali kama umekosa kumpata meya kwenye mitandao ya kijamii, Nitafute mimi, nitakukutanisha na mstahiki meya, na mstahiki meya na mimi tutakutanisha na jeshi hili la wokovu. Yapo ambayo meya anaweza akapambana nayo kwa nafasi yake, ndugu jamaa na marafiki, lakini na nyinyi Watanzania wenzetu, vitu vingine hivi hata kama uamini katika Mungu vinaweza vikakupa faraja basi kwamba umesaidia watu wengine katika nafasi nyingine. Mimi mheshimiwa ni kushukuru sana. Mheshimiwa Meya pia nikushukuru sana, lakini pia naomba nikabidhi ile michango ambayo niliyokuwa nimekabidhiwa na meya na nimekaa nayo, nimevumilia jamani.
Amen. Asante sana. Yeah, sawa sawa.
Haya mambo meya usifanye tena.
Sawa sawa.
Nimevumilia kweli. Kaa na hii hela siku tatu. Nyingi nyingi wa sisi wa Afrika walai. Nyingi sana. Tumejitahidi.
Mswahili.
Ni hadithi ambayo ndefu kidogo, lakini leo inatamatika hapa, na nitoe pongezi kwa uongozi wa shule hii ya Jeshi la Wokovu, na nitoe pongezi pia kwa rafiki yangu CTN ambaye amenikutanisha na binti huyu mwana. Nitoe pongezi za kipekee kabisa kwa timu yangu yote, producer, cameraman, soundman, Jacobo, Chuma, Baba Naia, cameraman yangu Wabi, nimshukuru sana afisa elimu wangu, shukrani sana afisa. Bwana, naomba mpige picha kidogo afisa, kani namshukuru. Asante sana, punga mkono kidogo afisa. Haleluya. Niko kwenye uokovu hapa. Afisa wangu wa elimu, lakini nimshukuru bingwa wangu, moja kati ya mamea ambao kwa hakika nimefanya nao kazi kwa karibu sana, na hasa kazi hizi za kijamii. Awabi, nikushukuru sana kameramani wangu, nawashukuru sana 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 ofisi ya meya wa jiji ya Dar es Salaam kwa kipekee, japo sio kwa ulazima, Kumbilamoto. Shukrani sana. Shukrani sana kaka yangu, shukrani sana mstahiki meya, shukrani sana kwa kujitoa. Leo umeweza kuthibitisha cheo ni dhamana tu. Asante.
Mswahili.